Habari za muda huu watazamaji wa Azam TV, muda na wakati ni kama kawaida ambao unapata kile ambacho unatakiwa kipate kupitia chaneli yetu. Tunafahamu kwamba Azam TV imekuwa ikifanya mengi katika uhamasishaji na katika maendeleo ya michezo hapa nchini, ukiachilia mbali yale ambayo yanafanyika katika kada nyingine za habari, burudani. Na leo hii kwa upekee kabisa tutakuwa hewani kuweza kukuletea au kukusikilizisha kile ambacho kinajitokeza katika diplomasia ya nchi za Afrika Mashariki kwa nchi ya Burundi, ndugu zetu wa Burundi hawa kuweza kupata nafasi ya kuchezea mechi yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Mnafahamu kwamba kampeni ya Burundi imekwisha kuanza na walikuwa kusini mwa Afrika ambapo wamecheza mchezo wao wa kwanza. Lakini ni vipi wameweza kucheza mchezo wao wa kwanza hapa nchini katika uwanja Mkapa na kwa nini walichagua hayo? Leo hii kutakuwa kuna umaalumu tukiwa na mheshimiwa balozi wa Burundi Habayeho Gervas pamoja na Riziki Jacob ambaye yeye ni naibu katibu mkuu wa shirikisho la soka la Burundi kule, lakini pia tunaye mwakilishi wa wahamasishaji wa ubalozi wa Burundi ambaye ameombwa na balozi wa Burundi kufanya shughuli hiyo, Haji Sande Manara, lakini pia meneja wa timu ya taifa ya Burundi ambaye yuko hapa ni bwana Constantine Mutima. Lakini pamoja na hayo mchezaji ambaye alitafutwa sana na timu mbili hapa nchini na anayekipiga kule Afrika Kusini, Frederick yupo hapa na mtaweza kumuona, lakini tulikuwa tunazungumzia masuala ya timu ya taifa ya Burundi. Vile vile mchezaji Saido Ntibazonkiza, najua sijalikosea Saido, nikisawazisha utaniambia vizuri, yuko hapa. Sasa kwa kuwa shughuli hii ina umaalumu wake, basi nadhani kwanza kabisa tungempa Bwana Riziki ambaye yeye ni mwakilishi wa shirikisho la soka Burundi akiwa naibu katibu mkuu kutueleza yale ambayo shirikisho la soka walifikia kuja hapa, na tutapata fursa ya kiitifaki kuweza kwenda katika nyanja zote na kuongea na kumpa nafasi balozi wa Burundi hapa nchini. Frederick, nafikiri Riziki kwa sasa ni shughuli inaanzia kwako.
Asante sana ndugu watazamaji, asante sana ndugu wananchi, asante sana ndugu wanahabari ambao umeitika wito katika wakati huu ambapo nchi ya Tanzania imetupokea kama wageni wenyeji ikiwa ni majirani. Katika mkutano huu wa wanahabari, asilimia kubwa tutazungumzia mahusiano ya serikali zetu mbili katika nyanja tofauti sambamba na mpira, ambapo tutapata makala fupi kidogo kuhusu ushirikiano na historia ya kijamii pamoja na kisoka kwa upande wa Burundi na Tanzania. Baada ya hapo tutapata neno kutoka kwa balozi wa Burundi nchini Tanzania, na hatimaye balozi atakuwa na muda mzuri wa kumkaribisha mhamasishaji ambaye atachukua wasaa hii kuweza kuhamasisha kuhusu mchezo tulionao kati ya Burundi na Cameroon. Na hatimaye baadaye mwisho kabisa tutakuwa na muda mzuri wa pamoja na wachezaji na meneja wa timu kuweza kuzungumza zaidi kuhusu maandalizi pamoja na mwitikio wa wachezaji kuhusu mchezo wenyewe. Bila kuchelewa, nianze moja kwa moja na historia fupi na ushirikiano wa kisoka pamoja na kijamii kati ya Burundi na Tanzania. Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Burundi Tanzania, Mheshimiwa Haji Manara, mwakilishi wa wadhamini wetu, Mheshimiwa Constantin Mtima ambaye ni meneja wa timu, Mheshimiwa Frederick Sabiumva pamoja na Saido Ntibazonkiza ambao wamewakilisha benchi lenu la wachezaji. Ni kwamba historia na ushirikiano wa Burundi na Tanzania kijamii na kisoka unaanza kwanza kabisa kwenye mofolojia, maana ya Burundi na etimolojia ya neno Burundi. Burundi neno lenye mjengo wa neno la Kibantu rundo, maana ya rundo kwa Kiswahili kama mnavyojua, ikimaanisha kwamba ni rundo ambalo lina kiambishi awali bu kinachowakilisha nafasi ya watu na mahali pao, na kiambishi i ambayo inadokeza mahali. Inamaanisha nini? Mwaka 1420 Ntare Rushatsi Cambarantama, mwanamfalme wa Buha State ambayo ni Kasulu Kigoma kwa sasa, Aliunda oni kwamba jamii za Kibantu katika kanda ya Mee zilikuwa ni ndogo ndogo, zilikuwa zinashindwa katika vita na wengine. Kwa hiyo ikaonekana kwamba paweko oni la kuweza kuunganisha zile falme ndogo ndogo. Kwa hiyo huyu Ntare Rushatsi Cambarantama ambaye alikuwa ni mfalme wa Waha akaamua kuungana na falme zingine ndogo ndogo na hatimaye wakaunda falme kuu. Kwa lile lundo la falme ndogo ndogo ndilo linaunda jina Burundi, manake ni falme zenye umoja wa kiuchumi na kiutawala. Kwa hiyo ushirikiano huu unaonekana kwamba ni ndugu. Mwaka 1870 mfalme wa Burundi Mwezi Gisabo na Mtemi Mirambo wa Unyamwezi ambao ni Tabora kwa sasa walikaa chini na kusitisha vita vilivyokuwepo baina yao na kuwekeana makubaliano ya kushirikiana kibiashara na kiulinzi. Na mwaka 1880 wakasaidiana kupigana dhidi ya uvamizi wa Waarabu. Mwaka 1908 Burundi ilikuwa ni moja ya majimbo ya Tanganyika chini ya mkoloni mmoja Mjerumani. Mwaka 1919 baada ya vita vya kwanza vya dunia, sehemu ndogo ya jimbo la Bugufi la Burundi ilikabidhiwa serikali ya Tanganyika. Mwaka 1951 hadi mwaka 1962 baada ya Waswahili, viongozi wa vuguvugu za kudai uhuru wa Burundi na Tanganyika walianza kushirikiana. Lakini hata kabla ya hapo, miaka ya 1930 wananchi kabla ya kudai uhuru walianza kuanza makundi madogo madogo hasa ya kimichezo ili kuhamasishana. Kwa upande wa Tanzania, mnajua kulikuwa na timu Young Africans, ilikuwa ni wananchi wadogo wadogo kuhamasishana kuhusu kudai uhuru. Kwa hiyo hata upande wa Burundi nao kuna timu ya Inter FC. Kwa hiyo hizi timu ndogo ndogo wana kwamba walipeana mawazo kisoka, namna gani tunaweza tukatumia soka letu kuweza kudai uhuru. Baada ya uhuru, nchi za Burundi na Tanzania ziliendelea kushirikiana kwa undani zaidi na kuboresha mahusiano katika nyanja karibu zote za maisha za wanadamu. Mheshimiwa Balozi, upande wa kabumbu, Kiswahili cha Burundi tunatumia kabumbu badala ya soka, maanake ni lugha ya Kibantu, kwa sababu sele ya Kiswahili cha Burundi tunatumia lugha za Kibantu. Kwa upande wa kisoka, uhusiano na ushirikiano wa kisoka Burundi na Tanganyika ulianza miaka 1930 kama nilivyosema, kushirikiana kwa wananchi, baada ya wananchi kuanzisha makundi ya kimichezo katika lengo la kuhamasishana na kuwa pamoja kudai uhuru. Interstars ya Burundi na Young Africans ziliibuka katika muktadha huu. Mchezo wa kisoka unaodhaniwa kuwa wa kwanza kabisa kati ya Warundi na Watanganyika ulichezwa mwaka 1946 mkoani Morogoro katika mashamba ya Mkonge, ambapo manamba wenye asili ya Burundi walicheza na manamba wa Tanganyika katika lengo la kuweka nguvu pamoja kutetea maslahi ya kikazi ya manamba. Baada ya mchezo, manamba walikuwa na jambo lao, walitumia mchezo lakini walikuwa na jambo lao ambalo walikuwa kidai nyongeza ya posho kutoka senti 30 hadi senti 50, tiba kwa manamba wenye magonjwa sugu, kusisitiza kuwapima kilo wa Afrika kwenye mizani, kwani ilikuwa ni dhihaka. Kwa na kwamba ushirikiano wa kisoka bado unaendelea. Manamba wa Burundi na manamba wa Tanzania wana jambo lao, walikuwa wakifanya kazi katika mikonge ya Morogoro pamoja na mikonge ya Tanga. Wanafanya mchezo lakini wakiwa na jambo lao. Baadaye wanashirikiana na kufikia mwaka 1955 jambo lao wakawa wamelifanikisha baada ya harakati za TANU chini ya Mwalimu Nyerere. Baada ya uhuru wa Burundi na Tanzania, nchi hizi mbili zimekuwa zikishirikiana sana kisoka. Kwanza katika michezo ya kirafiki ya Ujirani Mwema, kuanzia ngazi za serikali za mitaa kabisa, ukiingia kule ndani serikali za mitaa, lakini kuna ligi za Ujirani Mwema ngazi ya mikoa, ambayo sasa hivi tuna ligi ya Lake Tanganyika Cup ambayo inahusisha mikoa 9, mikoa mitatu upande wa Tanzania, Kigoma, Katavi pamoja na Kagera. Mwaka huu michezo imefanyikia Kigoma, mwaka kesho michezo itafanyikia Burundi. Mwenyekiti wa Ujirani Mwema ni mkuu wa mkoa wa Kigoma na makamu wake ni mkuu wa mkoa wa Makamba. Lakini vile kumekuwa na michezo ya kirafiki kwa ngazi ya vilabu vya ligi kuu, timu za taifa za Burundi na Tanzania. Kumekuwa na ushirikiano katika michuano ya kimataifa na kikanda, kibara na kidunia.
Kubadilishana wachezaji, kwa sababu Tanzania imekuwa ni mteja mkubwa wa soko la wachezaji Burundi. Kubadilishana wataalamu wa kimichezo, Tanzania imekuwa ni mteja mkubwa wa soko la waalimu wa mpira. Kuwekeza kimichezo katika nchi mbili. Hadi sasa Azam na Young Africans wana matawi Burundi. Azam wakiwa na timu yao ambayo iko katika ligi daraja la 4, Yanga bado wao ndo wameanza. Wakati huo huo upande wa pili sasa Aigle Noir imeshapata ardhi katika mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kujenga akademia ya mpira wa miguu. Lakini pia kumekuwa na ushirikiano katika usimamizi wa michezo ya kimataifa na kusaidiana kuandaa michuano ya kimataifa endapo mmoja amekwama kwa namna moja ama nyingine. Mfano ni leo. Mheshimiwa Balozi, itifaki kuzingatiwa. Uhusiano na ushirikiano wa kisoka wa Tanzania na Burundi una mapana makubwa na mapana ya kibahari. Shirikisho la soka nchini Burundi linatoa shukrani kwa shirikisho la soka Tanzania kwa wema, undugu na kujali kwao kwa shirikisho la soka Burundi. Kwa msingi huo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Tanzania kwa kutupokea kisoka na kiujirani mwema katika hali na mali. Wahenga walisema udugu ni kufaana na si kufanana, na kufae katika dhiki ndiye rafiki wa kweli. Tunashukuru ubalozi wa Burundi kwa mchango wake mkubwa katika maandalizi ya mchezo wa wiki hii ambapo Burundi itakabana dhidi ya Cameroon. Tunashukuru wadhamini wetu wa Tanzania ambao ni
Yes sir.
GSM kumradhi, ambao wamekuwa ni mstari mkubwa zaidi na mstari wa mbele kwa ajili ya kuitetea Burundi, kwa ajili ya kuitangaza Burundi, kwa ajili ya kuishika mkono na kuielekeza kwamba jamani, hapa Tanzania jambo linafanyika hivi, hili jambo linatendeka hivi. Kwa hiyo jirani anapokuja lazima umuoneshe. Wahenga wa Kirundi wanasema jirani anapokuja lazima umuoneshe mto wenye mamba na mto mtulivu, ili ajue namna ya kuweza kunywa maji au kuepuka maji hayo. Lengo la mkutano huu wa wanahabari ni kuhamasisha jumuiya wa Tanzania na Warundi waliopo Tanzania na nchi jirani kuhudhuria kikamilifu, kistahimilifu na kimaradufu katika mchezo huu ambao ni wa kukata na shoka. Mchezo huu una utamu wake na mdundo wake, umesheheni stadi nyingi za kazi, ustalo kuki na radha marudufu. Mheshimiwa Balozi, mimi sitakuwa mzungumzaji mkuu, nadhani balozi na mhamasishaji watakuwa na mazungumzo zaidi na wapo wameandaliwa. Nitumie fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Balozi wa Burundi Tanzania ili akoleze mkutano huu, na baada ya hapo atapa muda mhamasishaji na achukue hatamu. Asanteni sana. Mimi naitwa Riziki Jacob, naibu katibu mkuu Shirikisho la Soka Burundi. Asanteni. Karibu balozi.
Naona advantage ya watangazaji mkiwa viongozi, mtiririko wake Bwana Riziki mmeuelewa, ni kama presenter hivi, tofauti na sisi. Bwana Riziki ulikuwa mwandishi wa habari?
Nimekuwa mwandishi wa habari kwa muda wa miaka 12 na hivi sasa ni makamu mwenyekiti wa chama cha wanahabari wa Kiswahili Afrika Mashariki. Nitumie fursa hii kwa wanahabari walioko Tanzania wa Kiswahili, chama chenu bado hakijasajiliwa, msajili mapema iwezekanavyo. Burundi wamemaliza, Kenya wamemaliza, bado Tanzania na Rwanda. Mtamwona Victor Elia wa TBC, Maulid Kambaya wa ITV pamoja na Catherine wa Habari Maelezo upande wa Zanzibar. Asanteni sana.
Shukrani. Karibu balozi.
Asante sana. Bila shaka tumepata elimu ya kihistoria kutoka kwa naibu katibu mkuu wa chama cha soka Burundi. Mimi kwa machache ningependa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amewezesha ujumbe wetu unayoongoza timu yetu ya taifa Intamba mu Rugamba kuweza kusafiri vema, kusafiri kutoka Burundi kwenda South Africa ambapo tumebahatika kupata draw dhidi ya Namibia. Tunashukuru sana kwa hilo, na wakaweza kusafiri kutoka South Africa hadi hapa ambapo wametua alfajiri ya leo na sasa hivi wako kwenye mapumziko. Ni jambo la kushukuru sana kwa Mwenyezi Mungu ambaye amebariki safari hii. Lakini kwa upande mwingine, natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali ya Tanzania kwa mapokezi mazuri ambayo tumeweza kuyapata ujumbe wetu tangu wamewasili hapa hadi sasa hivi. Natumai kuwa mambo yataenda kuendelea kuwa mazuri hadi pale tutakapokamilisha ziara yetu hii hapa Tanzania. Tunashukuru kwa serikali kwa maana kwamba wametuwezesha, wametupa ruksa ya kutumia uwanja wa Mkapa ambapo Alhamis tarehe 9 Juni ndio mchuano wa Burundi dhidi ya Cameroon utafanyika tukiwa tunatumia uwanja huyo kama home ground ya Burundi. Hiyo ni ishara kubwa sana ya kuonyesha uhusiano mzuri wa kihistoria, wa diplomasia, wa kisiasa sambamba na michezo soka na michezo mingine, uhusiano ambao uliopo kati ya nchi zetu mbili. Kwa upande mwingine, tunatoa shukrani pia kwa wananchi wa Tanzania kwa sababu tunajua watajitokeza kwa wingi kuja kutupa support ifikapo siku ya game ambayo ni Alhamisi kama vile nilisema. Tunatoa wito kwa wananchi wa nchi zetu mbili waje watupigie debe pale ili tuweze kupata ushindi. Bila shaka tutapata burudani safi kwa sababu nchi zetu mbili Tanzania, I mean Burundi na Cameroon ni timu ambazo zina uzoefu mkubwa. Takriban wachezaji wote wanacheza soka la kulipwa nje ya nchi. Kwa hivyo Burundi bila shaka watatoa ushindani mkubwa. Kwa hivyo natoa wito kwa wananchi wa Burundi, wa Tanzania na wageni waje wajionee kitakachotokea pale uwanja wa Mkapa pale. Lakini pia natoa shukrani zangu kwa shirikisho la Tanzania TFF kwa ushirikiano mkubwa wakati wa maandalizi wa mchuano huyu. Wametupa support kubwa sana hadi ambapo tumefikia mahali tuliyopo hapa, wametoa mchango mkubwa ambao inabidi hatuna budi kutoa shukrani zetu. Pia tunatoa shukrani zetu kwa GSM. Naibu katibu mkuu ameshazungumzia hilo. Wao wametusaidia kilogistics kutuwezesha kutimiza malengo yetu ya kuhost hii game kwa mafanikio makubwa. Kwa kipekee kabisa natoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Manara ambaye katika upande wa uhamasishaji ametoa mchango mkubwa sana. Mkiona watu wengi wanamiminika pale stadium, atakuwa amechangia karibu 100%. Si mnamfahamu vizuri sana akiwa ni promoter wa mambo ya football hapa Tanzania. Naweza sema bila kujidanganya kama ndio number 1 promoter wa soka nchini hapa. Basi kwa kumalizia, nitakie tu kila laheri timu yetu ya Burundi Intamba mu Rugamba, na nisinikize kutoa wito kuhamasisha mimi mwenyewe wapenda soka, wananchi wa nchi zetu mbili waje kwa wingi ili tuweze kupigia debe timu yetu, tuwapigie makofi, tuone kama watavuna matokeo mazuri itakapofika mwisho wa mechi. Basi kwa kumalizia kabisa, ni mualike Mheshimiwa Manara naye azungumze machache, moja mbili tatu, ili tuone kama mambo yanaendelea vizuri katika hii press conference ya leo. Nashukuru sana.
Habari za mchana wanahabari wenzangu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kuweza kutukutanisha hapa mchana wa leo, ikiwa Burundi imeweka historia katika hoteli mpya kabisa hii ya nyota 5 kufanya press conference. Tunafanya press conference za kisports nyingi, lakini mimi na nyie wote leo tumekuwa wageni. Kwa hiyo mmetengeneza historia na wanahabari watakuwa ni mashahidi. Hatujafanya press za kisports hapa katika hoteli hii nzuri inayoangalia pwani ya bahari ya Hindi. Shukuru sana Mheshimiwa Balozi. Kama mwezi mmoja hivi karibu au wiki 4 alituma watu waje kunitafuta na akanieleza kitu ambacho anataka tusaidiane kushirikiana kuhamasisha mechi ya Burundi versus Cameroon. Kwangu ilikuwa ni heshima kubwa binafsi kwa sababu wangeweza Warundi hapa wako wengi sana Tanzania, wangeweza wakajiorganize wenyewe wakatengeneza mpango wao, wakaja kwenu wanahabari kuelezea mipango yao na mikakati yao bila hata sisi au bila hata mimi binafsi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni heshima ambayo kwa vyovyote vile nisingeweza kuikataa kwa heshima ya nchi zetu mbili, lakini na kwa heshima ya football wenyewe. Kama alivyosema naibu katibu mkuu, Burundi na Tanzania ni ndugu, kwa sababu haya mataifa huko nyuma yalikuwa chini ya koloni moja, na ukiangalia deep ni kama yalikuwa taifa moja hivi. Mgawanyo wa kiramani uliotengenezwa na kina Karl Peters labda ndio ukatufanya hawa waitwe Burundi, sisi Tanganyika, hawa waitwe sijui nani, 1884. Kwa hiyo kihistoria sisi ni watu ambao tulitokana na taifa moja na tunayo mengi ya kujivunia kama mataifa majirani. Lakini ukiacha ujirani mwema, sisi tuko katika umbrella ya East African Community na tuna protocol zetu pale ambazo zinatuelekeza hata katika baadhi ya mashirikiano kwenye nyanja kama hizi za kisport na kiburudani. Lakini Burundi ina mchango mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. The best ever central defender niliyomuona mimi katika macho yangu akicheza ligi ya Tanzania, achana wale niliohadithiwa kina Jela Mtagwa na kina Tenga niliwaona wadogo nikiwa mdogo sana. Niliyemuona mimi alikuwa anaitwa Constantine Kimanda, alikuwa ni Mrundi. Alafu acheza season moja tu, tena hakumaliza. Nyinyi mlikuwa bado wengi wenu wadogo, labda Nyembela na wachache walikuwa wamewahi kumuona. Top top kabisa, class ile ya juu kabisa. Hata najiuliza kwa nini yule hakucheza katika level kubwa. Lakini mnakumbuka alikuja mwenzie anaitwa Ngandu Ramadhani, naye ni Mrundi. Tumekuwa na makocha wengi kutoka Burundi kuanzia kina Nzoi Saba Tauzani na wengine wengi hao waliokuja. Mmoja juzi hapa alikuwa anafundisha mpaka national team. Burundi ni taifa dogo kieneo, kiuchumi, lakini imagine kocha Mrundi anakuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Tena kuna mechi moja amecheza against Burundi, au sio bwana? Lakini tumekuwa na kina Masud Juma hapa wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kufundisha Tanzania. Tumekuwa na wachezaji wengi, Saido na wenzie wengi wamekuja kucheza hapa Tanzania, wako katika clubs tofauti tofauti. Tuna mwingiliano sana. Hamis Tambo amekuwa top scorer hapa ligi yetu kwa miaka nadhani miwili ama mitatu, top kabisa. Lakini hata Nonda Shaban kabla kuanza kutumia uraia wa Congo DRC alikuwa ni Mrundi kiasili, nadhani wazazi wake wanatokea Urundi, na alikuja Yanga kama Mrundi.
Ameondoka kwenda kucheza Val Professional, club moja iko South Africa. Bado ipo ile Fred? Ipo. Alitokea Yanga akiwa Mrundi na amefika katika top level. Amecheza Europe ma clubs makubwa mpaka Monaco, FC Zurich na clubs nyingine. Huyu utaona kuna connection kubwa baina yetu sisi na taifa la Burundi kwenye football, kisiasa, lakini hata kiasili na kidiplomasia vile vile. Sasa kwa muktadha huo, sisi kama Watanzania, nao hawa Warundi pia wametupa heshima. Wangeweza kuchagua taifa lingine kwenda kucheza mechi zao, lakini kwa kujua sisi ni majirani, kwa kujua sisi ni ndugu, wamechagua taifa hili na uwanja wa Mkapa ndio uwe mwenyeji wa mechi yao tarehe 9 saa 10 jioni versus Cameroon. Ni mechi kubwa kweli kweli. Nani asiyejua historia ya Cameroon kwenye football nchi? Cameroon ndio the giant. Wako magiant wengine, lakini mkubwa kabisa ni Cameroon in terms of statistics na records. Wanakuja kucheza Alhamisi hapa, wametuletea mechi kubwa. Tunaangalia mechi Alhamis, sorry, Jumatano jioni Algeria versus Tanzania versus Algeria. Alhamis saa 10 jioni Burundi versus Cameroon, Benjamin Mkapa Stadium. Ni mechi ambayo unatarajiwa kuwaona wachezaji wakubwa Burundi wenzetu hawa, na sisi sio Tanzania. Kuna mahali nadhani kama tunakwama hivi, sijui tunakwamia wapi. Ukiacha naambiwa mchezaji mmoja anayecheza local league, wote wanacheza nje ya nchi, wote wako karibu 10 wanacheza Europe. Wako akina Frederick wanacheza South Africa, na wako wengine wanacheza ligi za tofauti tofauti, ambao sisi natakiwa tuangalie wenzetu mtumia mbinu gani. Ukubwa wa Burundi nadhani ni sawasawa na ukubwa wa mkoa wa Tabora, lakini wana professional chungu mzima na wanakuja kucheza na professionals wenzao Cameroon. Cameroon mnajua hawatakuja kitoto, wanakuja full mass. Wana wachezaji wakubwa, wanacheza mpaka maligi ya Kijerumani huko Bayern Munich wapi. Sisi tunaendelea kuomba Mungu, tunakulalamikiana wenyewe kwa wenyewe hapa. Sasa hiyo ni mechi kubwa kweli kweli, sio mechi ya mchezo. Nimeambiwa anayeongoza delegation ya Cameroon atakuwa mwenye rais wao mwenyewe Samuel Eto'o Fils. Umeona how serious kwenye hiyo mechi. Na wanajua Burundi sasa hivi sio taifa dogo tena kwenye kimpira. Wametoka kupata sare away versus Namibia. Wanataka points 3 Alhamis. Twendeni wa Tanzania tukaunge mkono. Warundi wanaoishi hapa sina shaka mtakuwepo, lakini naomba Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi kwa heshima waliotupa kuangalia big match hiyo. Na good luck wameweka kiingilio very friendly, kiingilio rafiki kweli kweli, 2000 kwa mzunguko. Popular kule ni shilingi 2000 tu. VIP B shilingi 5000. Kawaida huwa tunakaa pale kwa kati ya 15,000 mpaka 20 mechi hizi. VIP A 10,000 tu. Kawaida pale haipungui 30,000. Ndugu zangu, hii ni fursa ya kuona wachezaji wakubwa, kuona mechi kubwa, inaongeza exposure yako ya kujua football. Tunapenda sana mpira lakini tunakosa exposure ya kujua football. Hatuangalii haya mechi makubwa. Tutaendelea kuzungumza, nadhani tutakamilisha mazungumzo na wenzetu wa Azam kuhakikisha pia Warundi waliopo Bujumbura na miji mingine na mikoa mingine ya Urundi pamoja na Watanzania waliopo majumbani waweze kuona live. Nadhani tutakamilisha haya mazungumzo karibuni, lakini tunaamini Azam TV, tunaamini vyombo vya habari vitatusupport kupromote hii mechi. Itakuwa ni fedheha kama nchi ya Burundi imekubali kutupa hii heshima Alafu tusijitokeze kwa wingi pale. Itakuwa ni fedheha, tuonekana hatuko serious. Tutayakimbiza mataifa mengine kuja kuchezea kwa Mkapa pale. Hii mechi naambiwa juzi hata Uganda majirani zetu wengine walikuwa waje kucheza mechi zao za hizi za kufuzu Afcon ya 2023 Dar es Salaam. Bahati mbaya ratiba ikatoka, wao wako group moja na Tanzania. Wakaona oho, sasa hii tabu itakuwa. Lakini nao pia walikuwa waje kucheza hapa. Hii ni heshima kwa nchi yetu, ni heshima kwa serikali yetu, kwa sababu kuna utulivu, kuna amani. Ndio maana mataifa mengine yanakubali kuja kucheza hapa. Umeona clubs sasa hivi za nchi nyingi zinachagua National Stadium kama home ground, kwa maana Benjamin Mkapa. Sasa tutumie hiyo fursa na hiyo heshima kuwaunga mkono watu ambao wameona Tanzania ndio home ground. Lazima tujae pale. Na Mheshimiwa Balozi, ni kuahidi Watanzania kiasili nature yao licha kwamba ni wakarimu, lakini ni watu waungwana. Hiki mlichokifanya lazima kilipwe kwa sisi kujitokeza kuja kwa support. Support kama ndugu zetu, kama jirani zetu, lakini sio tutakuja uwanjani, lakini tutakuja na kuwashangilia. Burundi ikifuzu kwenda Afcon ni heshima kwa East Africa, ni heshima kwa mpira wa CECAFA, ni heshima kwa football ya ukanda huu. Kila siku tunaangalia tu kwenye ma Afcon, ma World Cup, tunaangalia wachezaji kutoka Cameroon, Nigeria, Algeria. Kwa nini tusitengeneze sasa mpango mkakati wa mataifa ya CECAFA kutawala soka la Afrika? We have a good talent. Nani anabisha uwezo wa wachezaji wetu wa Rwanda, Burundi, Uganda? Lakini labda hatuna mikakati ya pamoja ya nchi hizi za CECAFA ku qualify kwenye mashindano makubwa. Sasa wenzetu wanatuletea hii mechi. Narudia kuwaomba tukutane siku ya Alhamis. Tutatengeneza ratiba maalum ya namna ambavyo tiketi zitakavyoanza kuuzwa. Nadhani watu wako kama mfumo ule ule wa Ncard, tutawatangazia kupitia social media zangu, na tutafuta fursa vile vile kwa kushirikiana na wenzetu wa FA ya Burundi pamoja na Mheshimiwa Balozi, tuone tutafanya media tour hapa katika siku mbili hizi kuweza kupush hii mechi. Hii mechi haina Uyanga wala Usimba. Hii mechi ni baina ya timu ya taifa ya Burundi na Cameroon. Mimi nimetumika kama Mtanzania, sijatumika kama msemaji wa Yanga. Tusilete nongwa. Sawa ndugu zangu? Mimi nimetumika kama alivyotambulisha balozi, ni Mtanzania, mtu ambaye labda nina kajiuzoefu fulani cha kuhamasisha, basi wakaona wanitumie. Sijatumika kama msemaji wa Yanga. Na nitawaomba wenzetu wasije wakaona, nitamwambia wale wasemaji wa wenzetu wa Simba wana uwezo nao vile vile wanaweza kufanya promotion, watusaidie kufanya promotion. Wana style zao za kisasa ambazo mimi siziwezi. Kwa hiyo wao style za kisasa nitamuomba, nitamtafuta yule dogo, mwambie bwana wewe tusaidie push. Na tucheza ni Afrika Mashariki, au sio bwana? Sisi wote ni wamoja. Mwenzangu ana kauzoefu kapya kakileta, lazima nikatumie hako hako, kanaweza katufaa Burundi kesho kutwa, au sio? Basi niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari. Naamini mtaendelea kusupport, naamini mtaendelea kuandika kuelekea mechi. Naamini mtaendelea nyinyi waandishi wa kisasa mna uwezo sana wa kuweka vitu ambavyo vinahamasisha. Yaani nyinyi hodari sana kwenye promotion. Hodari sana waandishi wa generation ya sasa hivi. Nawaamini sana na inshallah Mungu atawabariki mtufanyie kazi hii kubwa ya kupromote mpira wa Afrika Mashariki. Shukran sana. Labda sasa nawaite ma legend. Hapa kuna ma legend wakubwa hapa. Kuna
Labda tuanze na team manager aeleze kuhusu maandalizi mazima ya timu.
team manager. Okay.
Baada ya hapo sasa wachezaji ambao ndo watashika usukani.
Sasa nimalizie, ukitaka kuamini udugu wetu, manager huyu wa timu ya taifa ya Burundi ameoa Mchaga. Yaani uone sisi tuna connection kiasi gani.
Huyu mkewe ni Mchaga, kachukua mtoto wa Kichaga kamweka ndani. Kwani Warundi hamna? Kuna wanawake wazuri. Make sisi ni ndugu. Sawa ndugu zangu? Haya, karibu manager bwana.
Na mimi mke wangu kazaliwa Ufipa.
Haya, huyu kaoa Ufipa. Lakini unakubali chanjo unazo chale, brother.
Kazaliwa Ufipa.
Karibu sana manager.
Asante.
Salama ndugu zangu, basi mimi nitaka kuwasabai na kutoa shukrani kwanza kwa Tanzania wote kwa kuweza kutukubalia kuja kuchezea kwa ground ya Tanzania. Kwa upande wetu sisi Warundi tunashukuru sana, kitu muhimu sana kwa maana watu tumepachukulia kama nyumbani na tunajifeel uhuru sana kwa tuko Tanzania na ni jirani tu, kwa maana hata Warundi wengi wanajiandaa kuja kuona mchezo huyu. Sisi tumeweza kufika leo asubuhi, tutatokea huko South Africa kucheza game ya kwanza tumekutana na timu ya Namibia. Kwa ujumla wachezaji wote wako sawa, tuna kasorobo tu kama mchezaji mmoja wala wawili waweza kuwa wana shida kidogo wamepata kwa game hiyo, lakini nafikiri Mungu atasaidia, wote watakuwa wazuri. Kingine cha naweza kujulisha wapenzi wa soka ni kwa maana gisi Haji amesema timu ya Burundi si timu ndogo tena, ina wachezaji wazuri sana tena wa heshima na wanacheza mpira kweli, kwa kila mtu anasikia anafurahia kwa mpira tunacheza kisasa. Tumecheza friend games kabla nafikiri miezi mitatu iliyopita miwili, tumecheza huko Bahrain, tumecheza na huko Uturuki. Hiyo ni kuonesha kama level ya timu ya taifa ya Burundi imeshapanda juu sana kisoka. Na nataka niambie mashabiki kama wakija kusupport timu watafurahia, wataona mpira mzuri. Cameroon ni nchi kubwa kwa soka, ila na Burundi si wadogo. Sisi tumejiandaa, tumecheza mpira, tumekutana na timu kama Algeria, tumetoka draw, tumecheza na Tunisia. Wote wamefuata game za Burundi, mtajua kama Burundi si timu ndogo. Tanzania tumeshacheza mara nyingi, tumesha na mpira, tutakutana na timu kama hizo. Kwa ufupi, wachezaji wote wako hapa, wamefika. Tunasubiria tuwe naye kwa ni captain ni Saido Berahino mwenyewe. Nafikiri anaweza kuwasili kesho, kwa maana game ya kwanza kuweza kuonekana. Nafikiri game ya Cameroon tutakuwa naye. Ndio mafupi hayo nitaka kueleza. Kama kuna maswali mtauliza, mtu atajibu. Asanteni.
Asante sana. Naitwa Constantin Mtima, ni mchezaji wa zamani wa timu ya Chuo Kikuu Kwanza, University of Burundi, ambaye ilipanda mpaka ligi kuu, baadaye ikashuka na hatimaye akacheza katika timu ya jeshi Burundi Sport Dynamic, na sasa hivi iko ligi kuu. Kwa mpaka sasa hivi sasa anafanya mawasiliano namna ya kusaidia timu hiyo akiwa ukanda wa Ulaya. Basi asante sana kwa wakati huu, tumkaribishe captain wa timu Frederick.
Saido Berahino.
Tuanze na Saidi Ntibazonkiza ambaye nadhani huyu mnamfahamu.
Said.
Huyu ni mzaliwa wa Bujumbura, ndo Mswahili halisi. Wakisikia wazao wa Swahili, huyu ni miongoni mwa ni familia nzuri ambazo zilikuwa zikicheza mpira tangu utotoni na wametusaidia sana hasa katika akademia, kwa sababu katika sera ya Burundi tunaanza na akademia ndogo, watoto wakiwa wadogo, halafu tunawakuza. Tunapowakuza baadaye wanakuwa ni soko zuri la kuuza Ulaya, kwa sababu ligi za Ulaya, ligi za mkoa, ukianza kuchezesha mapande ya mababa akifikisha umri wa miaka 23 soko limekufa. Kwa ndo maana ligi ngazi ya wilaya chini ya miaka ligi kuu wanacheza chini ya miaka 16. Ikifika ngazi ya mkoa, ile ligi ya mkoa lazima wawe chini ya miaka 18, 20. Alafu sasa anapocheza ligi kuu mwaka mmoja, mwaka wa pili anakuwa hajafikisha miaka 23. Kwa hiyo ni soko zuri. Kwa na ni kwamba tuta la kwanza kabisa ambalo tulianza nao ilikuwa ni tuta la kina Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo tulipoanza nalo basi ikawa ni nafasi nzuri kwamba tunaweza. Ndio maana sasa kila naye kuwa akimaliza tu miaka 20, 23 tunapeleka Ulaya. Karibu Saidi kwa ajili ya uhamasishaji.
Asante sana. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, nadhani sina mengi ya kuongea, maana waheshimiwa wameshaongea, mheshimiwa balozi kishaongea hapa, Haji, waheshimiwa wote ambao kwa hapa wameshaongea, nadhani waliongea yanatosha kuwa motivation kubwa kwa ndugu zetu wa Tanzania na Warundi wote ambao wako hapa na watakaojaliwa kuja kuona mechi. Kwa niaba ya wachezaji, sisi mpaka sasa alhamdulillah tuko vizuri. Tumepambana mechi ya kwanza ya awali ambayo tumecheza na Namibia. Tunashukuru Mungu kwa kupata hata hiyo pointi moja, maana michuano kama hii inakwenda kimahesabu zaidi. So tunaomba ndugu zetu wa Tanzania na wa Burundi wote ambao wako hapa na ambao wako nyumbani waje kabisa, wachezaji wao tuko tayari, tutapambana mwanzo mpaka mwisho. Yaani uwanjani tuko tayari kutoa jasho mpaka damu ili tuhakikishe tumepata matokeo ambayo Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia siku ya game, na bila shaka waje kwa wingi, watuamini kama wanavyotuamini siku zote. Tutapambana, maana nadhani ndio kauli ya wachezaji, tutapambana. Sisi si watu wa kuzungumza zungumza sana, isipokuwa kazi yetu iko kwenye miguu. Inabidi tuonyeshe vitendo kuliko kuongea sana, lakini tunawaomba sana, tunaomba sana, maana mkiwa wengi uwanjani inatupa faraja na inatupa motivation ambayo inafanya mchezaji anakuwa na nguvu zaidi kuona kuna watu ambao wako ili kuwasupport. Tunashukuru sana. Asalamu alaykum.
Asante sana. Basi tumuombe naye Fredrick Sabiomva kwa lolote. Bwana Saidi amezungumza swala la kutoa jasho na damu. Huu ndo ubeti wa mwisho wa National Anthem, nasemaje, wimbo wa taifa. Yaani amezungumza ubeti wa mwisho, tugutuya maboko umutima n'ubuzima. Yaani tuko tayari kutoa nafsi zetu na roho zetu kwa ajili ya taifa. Asante sana, karibu Frederick.
Asante. Nashukuru. Habari za mchana. Kwa kweli nashukuru sana kuona kisi mmetukaribisha hapa nchini Tanzania ili tuweze kuja kupambana na timu ya Cameroon. Tunajua kama timu ya Cameroon ni timu kubwa yenye uzoefu mkubwa. Kama gisi Haji amesema, is a giant, is part of the giant teams of Africa. So but kwa sisi kiupande wetu tumejiandaa vizuri kwenye michuano. Tunajua ni michuano isiyo rahisi. Yani inabidi tupiganishe kadri tunavyoweza kwa sababu tunataka kushiriki Afcon Ivory Coast next year. So kwa kweli tumejiandaa vizuri ki physically, mentally, technically. So tulikuwa tunaomba Watanzania, wandugu zetu Warundi wote wenye wako hapa, kokote kwe wako nje ya nchi, waje watuunge mkono, watusapoti, tushirikiane kwa hii mechi. Ni mechi itaweza ikatusaidia sana endapo tukipata result nzuri, ikatusaidia sana kwa sababu kwenye kundi letu kuna matimu tu, pamebaki timu tatu. Timu ya Kenya imeondolewa. So kwa hiyo tuna bahati kubwa ya kujiqualify for Afcon next year. So tulikuwa tunaomba kabisa mtu sapoti kwa bidii, mje kwa wingi, mtushike mkono, tushikamane, tuweze kufanya vizuri katika mchezo wa Thursday. Asante.
Asante sana Frederick. Karibu kae. Naam, asante sana. Nadhani nimshukuru balozi, nimshukuru Haji Manara kwa msishaji, nimshukuru Frederick, nimshukuru team manager pamoja na Saidi kwa mchango wao. Lakini wanasema ni jiwe moja kwa ndege wawili. Kwa hiyo nitumie hata vile vile fursa hii tu katika utangamano wa kijamii, kisoka, lakini vile vile hata kiuchumi. Kwa hiyo nitoa fursa kwamba biashara ni matangazo. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wataweza wanahitaji kutoa matangazo yao, kutangaza nje ya Burundi, kwa sababu tuna makampuni mengi Ambayo inafanyia kazi nchini Burundi, kwa hiyo na pamoja na Tanzania, kwa sababu michezo hii itaonyeshwa live katika TV mbalimbali. Kwa watakaohitaji kwa ajili ya matangazo, kuna marketing officer ambaye yuko pale pamoja na wengine wote watasaidiana. Zaidi ya yote niseme asante sana, lakini mwenye maswali nadhani balozi turuhusu maswali machache.
Ni machache.
Turuhusu maswali machache. Mwenye maswali mnaweza mkauliza maswali. Naam, mheshimiwa.
Mimi swali langu fupi sana. Mmezungumza namna ambavyo mmefanikiwa kisoka hasa kupeleka wachezaji wengi nje ya nchi, hasa hususan Ulaya. Je, mtakubali kushare idea na Tanzania kuwasaidia pale ambapo wamekwama, wao nao wanawezaje kupeleka wachezaji huko?
Naam. Swali lingine litujibu kwa pamoja. Basi wakati mnafikiria maswali, swali zuri kwamba kwa nini tunauza wachezaji nje. Hii yote inatokana na sera ya nchi, kwa sababu sera ya nchi ya Jamhuri ya Burundi ya viwanda, maanake Commerce Policy, pamoja na mpango wa maendeleo wa Burundi, National Development Plan, unalenga mambo mawili. Moja, kuongeza uzalishaji, lakini pili, kuboresha, yani kutoa bidhaa iliyo bora. La tatu, kuuza bidhaa nje ya nchi. Kwa hiyo kwa sababu football nayo ni kiwanda, kwa hiyo na yenyewe lazima ilandane na sera yenyewe ya nchi. Sasa katika huu kuzalisha bidhaa au kuongeza bidhaa, kama ni kiwanda lazima kizalishe halafu kiuze, lakini kinapouza serikali inasema soko la ndani ni dogo. Burundi tuna watu milioni 10. Milioni 10 ukitoa wazee na watoto tunabaki milioni 5 ambao wanaweza kununua bidhaa. Sasa ukiwa na viwanda 10 hilo soko ni dogo. Sasa ili kukidhi soko la kimataifa lazima bidhaa zako zilandane na ubora. Kwa hiyo hata upande wa kisoka, kwa sababu soka nalo ni kiwanda, lazima kwanza tuzalishe, kwa sababu National Development Plan inasema ni kuzalisha. Tunazalisha wachezaji wengi, tuzalishe marefari wengi, tuzalishe makocha wengi, tuzalishe walimu wa kimichezo wengi, lakini pamoja na kuzalisha wawe na kiwango kinachokidhi soko la kimataifa. Manake sasa soko la kimataifa ndio tumesema hivyo kwamba wachezaji soko la kimataifa lazima wawe na umri mdogo, na mchezaji asilimia kubwa tunafundisha hasa wale wanafunzi, kwa sababu ukimchukua mtu ambaye hajaenda shule, kwa sababu kwenye mchezo na venyewe kuna mahesabu, kuna fizikia, kuna kemia, kuna uraia, lazima mfundishe, jamani, swala la discipline ni hili. Tunapoingia kwenye mchezo, mwalimu ambaye anafundisha mahesabu ya mle ndani, mifumo pamoja na sheria za mchezo lazima azijue. Kwa hiyo wale watoto wanafunzi tunajua namna ya kuwaendeleza. Atakavyoendelea mbele ndivyo utakavyomfundisha na kueleweka na kuelewa mfumo wenyewe. Alafu akimaliza kusoma katika kiwango kilicho sawa, akiwa na umri wa miaka michache, hilo ni soko, ni bidhaa tosha. Akiwa mzee hawamnunui. Kuzalisha makocha. Makocha tunaanza wakiwa wadogo. Sasa hivi tumeanza mwezi jana, tunaanza na watoto wa shule ya msingi. Wale wa shule ya msingi tunawafundisha ukocha, wale wa shule ya msingi tunawafundisha urefari. Tumepata udhamini kutoka FIFA kuhusu michezo ya shuleni. Kwa tunawafundisha urefari shule ya msingi. Wakifika level ya sekondari tunapandisha ile level ya mafunzo ya sekondari, tunaenda nao. Anapofika chuo kikuu, refari pamoja na kocha ambaye amemaliza chuo kikuu anakuwa na utaalamu kwa sababu anafundishika. Pacifique Ndabihawenimana, si alikuwa ni kocha alikuwa ni refari katika Champions League. Yule ana degree na ni mmoja wa wakurugenzi wa benki. Kwa hiyo akiwa amesoma katika level kubwa, ana utaalamu wa kutafsiri sheria za kimichezo, ana utaalamu wa kutafsiri mifumo, ana utaalamu wa kusoma saikolojia ya wachezaji, pamoja na utaalamu mwingine ambao wanaweza kuutumia.
Kwa hiyo katika viwango hivi vya elimu pamoja na umri mdogo ndo tunavyotengeneza sera, lakini vile vile lazima tuandae kutokana na mfumo wetu, tuandae walimu wa michezo. Lazima tuwe na mwalimu wa michezo, instructor in administration, yani wa utawala, kwamba jamani, utawala wenyewe uende vizuri, club iwe na utawala mzuri, federation iwe na utawala mzuri, lakini vile vile lazima tuwe na walimu wa makocha. Hatuhitaji mwalimu wa nje kufundisha makocha wetu. Tumedhamini masomo hadi ngazi ya FIFA ili wale walimu wetu watusaidie kudraft masomo halafu tuwatumie, kwa sababu tumewadhamini. Tukishamdhamini hatuhitaji mwalimu mwingine, tunahitaji mwalimu wa marefali. Kwa hiyo basi sisi tuko tayari. Tanzania, najibu swali lako, Tanzania ni ndugu zetu na ni maswahiba wetu. Kwa hiyo tuko tayari kufanya nao kazi na tumekuwa tukifanya kazi zao kazi pamoja. Kwa hiyo kila kitu iko sawa, tutaelekezana.
Kiswahili kimenyoka eh?
Kama maswali mengi jamani, nashukuru bwana.
Yeah. Kwa kifupi ni kwamba nadhani kwamba mmeweza kuelewa na kufuatilia kile ambacho kilikuwepo katika hili press conference au kongamano ambalo lilikuwepo hapa chini ya balozi wa Burundi nchini Tanzania Bwana Abayo Gervais. Balozi, nikwambie tu nimemsikia ndugu yangu Haji hapa akizungumza kwamba kwa nini tumekwama mpaka sasa hivi. Najua sera ya Burundi pia ina issue ya dual citizenship, na hili jambo chini ya serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan sasa hivi tunaona timu yetu ya taifa wapo wachezaji ambao sasa wameanza kuingia wakiwa wanapewa kibali maalum. Nadhani muda sio mrefu tutafika hapo tulipo. Na amezungumza vizuri ndugu yangu Haji Manara katika hili la kuhamasisha mechi hii kwa siku ya Alhamisi. Kwa hiyo ni kifurushi kilichotosha. Jumatano timu ya taifa ya Tanzania tunaenda kuishangilia, lakini Alhamisi tunaenda kushangilia timu ya taifa ya Burundi. Kiingilio kimetajwa 2000. Hii itawezesha kwenda kuwapa nguvu ndugu zetu wa Burundi ili waweze kupata ushindi katika mchezo wao wa nyumbani. Kumbukeni kwamba hapa ni nyumbani na wanahitaji ushindi dhidi ya timu ya Cameroon. Kwa hiyo viwili kwa wakati mmoja, kuishangilia Burundi, lakini pia kuweza kuwaona Cameroon ambao wanatamba katika soka la Afrika kwa miaka mingi. Kwa sasa sina la ziada, lakini niwashukuru delegation nzima ikiongozwa na balozi Gervais hapa pamoja na timu nzima, meneja, wachezaji, wawakilishi pamoja na mwakilishi wa shirikisho la soka Burundi na mhamasishaji mwakilishi Haji Sande Manara. Mpaka siku nyingine, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu Azam TV.